Karibu tena kwenye chaneli yako pendwa ya OKOA AFYA Medical Hub. Leo nimeulizwa swali na watazamaji wengi sana wa chaneli yako hii ya OKOA AFYA Medical Hub, na moja ya swali ambalo nimeulizwa ni kwamba nitajuaje wingi wangu wa virusi au wingi wako wa virusi kwa mtu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi? Hapo jiulize tu kwamba wewe utajuaje kwamba una virusi vya kiasi fulani katika damu yako na ilihali unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Awali ya yote ni kuombe uweze kusubscribe kwenye channel hii, kucomment na kushare ujumbe huu, kwa sababu kushare kwako kutawasaidia vizazi vyako na vizazi vyako kwa taarifa hizi ambazo nitazisema hapa na zitaweza kusaidia kizazi cha kizazi mpaka mara 10,000. Watu wengi watajifunza kupitia video hii. Na kama ni mara yako ya kwanza, mimi naitwa Steven, ni mshauri wa masuala ya afya na pia ni tabibu kwa masuala ya uzazi pamoja na masuala ya mifupa na maradhi mengine ikiwemo bawasiri na maradhi ya kina mama. Leo tunakwenda kujibu swali ambalo nimeulizwa na wengi. Je, utajuaje kwamba una virusi vingi ama vichache endapo wewe unaishi na virusi hivi vya HIV kwa maana ya ukimwi? Kwanza tutambue kuna tofauti kati ya ukimwi na tofauti ya HIV. Watu wengi wamekuwa wakichanganya sana. Leo nakwenda kukusaidia kuweza kujua tofauti iliyokuwepo kati ya HIV na ukimwi. Neno ukimwi ni neno la Kiswahili tu likiwa lina maana ya upungufu wa kinga mwilini. Ikumbuke kwamba sisi sote binadamu tunalindwa na maradhi mbalimbali kwa sababu ya uimara wa kinga zetu za mwili ama kinga yako ya mwili. Kinga ya mwili ndiyo ambayo inakufanya wewe useme sio mtu wa kuumwa mara kwa mara. Hiyo ni kwa sababu ya kinga yako ya mwili kuwa imara, ambayo tunaita white blood cells, ndio zinafanya kazi ya kuchochea ukuaji wa kinga yako ya mwili. Sasa kirusi kinajulikana kama HIV. HIV ni kirusi ikiwa ina maana ya Human Immunovirus. Ni kirusi ambacho kinashambulia kinga ya mwili ya mwanadamu. Sasa neno HIV lina maana si ugonjwa, bali HIV ni kirusi ambacho kinafanya kazi ya kushambulia kinga yako ya mwili. Kinga inapopungua ndio tunaita ukimwi, yaani upungufu wa kinga mwilini. Kwa hiyo kuna watu hapo walipo wanaishi na HIV lakini hawana ukimwi, yaani wanaishi na kirusi ambacho kinachangia udhoofishaji wa kinga ya mwili kushuka. Kwa hiyo kama una nguvu ya kutembea, kukimbia, kuimba, kufanya chochote na hauna saini za magonjwa mengine yoyote, hapo tunaweza kusema wewe unaishi na HIV. Nafikiri sasa utakuwa umeanza kunielewa. Sifa ya kirusi hiki cha HIV, hakifi. Kirusi chochote kinachoingia katika mwili wa binadamu kinakuwa hakina uwezo wa kufa, hasa kirusi hiki cha HIV. Hii ni kutokana na nature ya kirusi hiki wakati kinatengenezwa ama wakati kinatokea kumdhuru mwanadamu. Na ndio maana tunasema yeyote mwenye kutumia dawa au yeyote mwenye kugundulika na matatizo haya ni lazima atumie dawa. Lengo la kutumia dawa ni kuzoofisha makali ya virusi hivyo vya HIV. Usipotumia dawa, maana yake kirusi hiki kitazaliana maradufu ya virusi vyote ambavyo viko mwilini. Kwa hiyo unapopima leo na ukagundulika kuwa una maambukizi ya virusi vya ukimwi, sikushauri kusema hauko tayari kuanza dawa, kwa sababu kadri unavyochelewa kuanza dawa ndivyo kirusi hiki kinavyojichochea zaidi kuzaliana na kushambulia kinga yako ya mwili. Sasa yeyote ambaye alishawahi kutumia dawa za maambukizi ya virusi vya ukimwi, hebu muulize miaka 3 nyuma alikuwa na hali gani? Hawa ni kwa watu ambao waliishi miaka au walianza dawa katika miaka ya 90, miaka ya 2000. Asilimia kubwa ya watu waliokuwa na tatizo hili walikuwa wanakufa.
Kufa ni kwa sababu gani? Matibabu yalikuwa yanachelewa kuanzishiwa mtu dawa mapema. Mtu alikuwa anakwenda kuanza dawa akiwa kwenye late stage, yani kwenye hatua ambayo ilikuwa tunasema ni kama unachochea mtu kufa. Lakini kwa miaka ya sasa kumekuwa tofauti baada ya watu kupaza sauti kuona hapana, hatufanyi haki ama hatutendi haki. Na ndio maana kwa sasa maambukizi ya virusi vya ukimwi ukipima leo na leo leo unaanza dawa, sio paka kusubiri kinga yako ya mwili izofike. Kumbuka kirusi hiki kinashambulia kinga ya mwili ambayo kwa maana nyingine ndipo tunapoita CD4. CD4 ni kinga yako ya mwili, haijalishi una maambukizi ama hauna maambukizi. Binadamu sote tuna kinga za mwili. Neno kinga la mwili likatengenezwa katika mfumo wa CD4. Kwa hiyo ukisikia neno CD4 ujue unazungumzia kinga ya mwili. Na kirusi hiki kina kazi hiyo ya kwenda kushambulia CD4 hizo, kwa maana kinga zako za mwili. Sasa tuangalie kuna faida gani ya kuanza kutumia dawa hizi mapema. Kuna faida tatu za msingi. Faida ya kwanza ni kufubaza makali ya virusi hivyo vya ukimwi. Unapowahi kutumia dawa mapema, una faida kubwa ya kuweza kusurvive mapema, una faida kubwa ya kuweza kuwa na afya njema, una faida kubwa ya kuweza kufanya shughuli zako za kipato za kila siku kuliko kusubiri miaka na miaka ndipo uanze dawa. Maana yake kutakuwa kuna udhoofishaji na ukuaji ama uzalishaji wa virusi vingi katika mwili wako. Faida ya pili ya kutumia dawa, kuifanya imara kinga yako ya mwili, kwa maana CD4. Unapoanza kutumia madawa ama dawa hizi zinakwenda kuchochea uimara wa kinga yako ya mwili, na kinga hiyo ndiyo ambayo inazuia kuzaliana kwa virusi hivyo vya HIV. Kwa hiyo unapoanza dawa mapema, maana yake unachochea ukuaji wa kinga zako za mwili kujizalisha maradufu na kusaidia kukukinga na magonjwa nyemelezi. Ukweli ni kwamba ukimwi ama kirusi hiki cha ukimwi kinapomshambulia mwanadamu kinachochea vidudu vingine vya mwili kuweza kuzaliana kwa kasi. Moja ya kidudu kinachochochea ni kidudu kinachosababisha tuberculosis, kwa maana ya kifua kikuu. Kwa hiyo basi, linapotokea hujaanza dawa mapema na kinga yako ikawa dhaifu, kuna magonjwa matano mpaka sita yanaweza kukukumba. Ugonjwa wa kwanza, tuberculosis, kwa maana ya kifua kikuu. Ugonjwa wa pili, mkanda wa jeshi, na ugonjwa wa tatu, saratani ya shingo ya kizazi. Ugonjwa wa nne, tezi dume kwa wanaume, na ugonjwa wa tano tunaita ni Cryptococcus meningitis. Yani ni ugonjwa ambao unahusiana na mfumo mzima wa brain, ubongo pamoja na uti wa mgongo wa mwanadamu. Kwa hiyo unapoanza mapema, maana yake kinga yako ya mwili inakuwa imara zaidi dhidi ya magonjwa hayo ambayo nimekutajia pamoja na magonjwa mengine. Faida ya tatu ya kutumia dawa, kurefusha maisha. Ni lazima tuseme ukweli, kwa sababu ukweli mara nyingi inaweza ikakuuma, lakini pia ikawa imekusaidia. Hivi kuna tofauti gani ya mtu aliyeanza dawa na kuna tofauti gani ya mtu asiyeanza dawa? Ukweli ni kwamba aliyeanza dawa mapema ana uwezekano mkubwa wa kusurvive ama kuishi kwa miaka mingi zaidi kulinganisha na yule ambaye hajaanza dawa kwa wakati. Kwa nini? Kinacholinda afya ya mwili ni kinga ya mwili. Kwa hiyo aliyeanza dawa mapema ana uwezekano mkubwa wa kuchochea uimara wa kinga yake ya mwili dhidi ya maradhi mengine ambayo ndiyo hatari zaidi. Lakini yule ambaye hajaanza dawa mapema, kuna uwezekano mkubwa akaibulika na wimbi la magonjwa ya mkupuo kwa mara moja. Kifua kikuu, saratani, tezi dume, sijui magonjwa gani, yote kwa mkupuo yanaweza kuamka. Sasa kwetu inakuja tutibu kipi, tuache kipi? Na yote yanahitaji pengine madawa ambayo ni makali, kitu ambacho tunahisi kabisa inawezekana ikarefusha maisha yako. Lakini mtu yule aliyekuwa tayari, yani wewe ambaye unanisikiliza video hii, usiwe mtu una rafiki, una ndugu jamaa, mshawishi, mshauri aanze dawa.
Itamsaidia kurefusha maisha yake, ingawa hatuna garantii ya maisha ya hapa duniani. Lakini ni wajibu wetu sisi watoa huduma, sisi washauri, kukuelezea umuhimu na faida ya kutumia dawa. Hivi yupi mzuri, anayekuambia ukweli au anayekufichia ukweli aje kukuambia baada ya madhara? Nafikiri anayekuambia mapema ndiyo anafaa zaidi. Hizo ni faida tatu za msingi. Faida ya kwanza, kufubaza makali ya virusi vya ukimwi. Faida ya pili, kuchochea uimara wa kinga yako ya mwili, na tatu, kurefusha maisha yako. Vitu vitatu. Lakini tujiulize, kwa nini dawa zinafeli au kwa nini mtu anakuwa na virusi vingi katika mwili? Kuna sababu tena tatu za msingi zinazosababisha wewe kuwa na virusi vingi mwilini na tayari umeshaanza dawa. Kwa kawaida, mtu yeyote anayetambulika leo ameanza dawa, itamchukua miezi 6 akiwa kwenye dawa, ndipo atachukuliwa kipimo ambacho kitakwenda kuangalia wingi wake wa virusi. Kwa maana kwamba wewe mpya, mtu mpya leo umekwenda hospitalini, umegundulika kuwa una maambukizi ya virusi vya ukimwi, sasa hivi utaanza dawa muda huo huo. Baada ya miezi 6 kuna kipimo tutakuchukua ama kitachukuliwa na watu wa huduma hapo ulipoanza dawa. Kipimo hiko kitakwenda kuangalia wingi wako wa virusi katika damu yako, vipo na ukubwa wa kiasi gani. Lakini wewe ambaye tayari upo kwenye dawa zaidi ya mwaka mmoja, wewe utachukuliwa kipimo kila mwaka mara moja. Kwa mfano, unachukuliwa kipimo mwezi wa 9 mwaka 2023, 2022, 2021, miaka 99, lakini ulianza dawa katika mwezi wa 9. Maana yake kila mwezi wa 9 wa mwaka utachukuliwa kipimo, na ni haki yako kujua na kufuatilia. Endapo ulianza dawa mwezi wa 6, maana yake ni kwamba kila mwezi wa 6 wa mwaka utachukuliwa kipimo. Kipimo hicho kitakwenda kuangalia vitu viwili. Kitu cha kwanza, kinga yako ya mwili, na kipimo cha pili kitakwenda kuangalia wingi wa virusi ulivyokuwa navyo. Na hapa ndiyo somo langu husika la leo. Kwa hiyo katika hayo matumizi ya dawa, lengo la kutumia dawa ni kufubaza kirusi huyo ama virusi huyo. Baada ya miezi 6 au baada ya mwaka mmoja, tuje tupate majibu yatakayotuambia huyu ni mfuasi mzuri wa dawa na virusi vyake vimefubaa katika mwili, ambapo hautakuwa na uwezo wa kuweza kuambukiza wengine, tunaweza kusema hivyo. Lakini pia hautakuwa na uwezo wa kuweza kudhoofika kwa kinga yako ya mwili ama kupata magonjwa mengine ambayo ni hatari zaidi kuliko hata HIV. Kipi kinachosababisha sasa hizi dawa zishindwe kufanya kazi? Sababu ya kwanza tunasema dawa kufeli. Dawa kufeli kufanya kazi ya kufubaza virusi vya ukimwi, kuna mambo mawili mpaka matatu yanayochagiza. Jambo la kwanza, linawezekana ukawa unatumia dawa leo, kesho hautumii. Si mfuasi mzuri wa dawa. Inawezekana una miaka 3 katika dawa, lakini kwa sababu ya kutokuwa tayari kuanza dawa, unajikuta unatumia dawa unavyotaka wewe, sio dawa inavyokutaka utumie. Kwa matumizi hayo utasababisha usugu wa dawa, na dawa hii itashindwa kufubaza makali ya virusi wale katika damu yako. Hapa ndipo utakapokuja kuona kila mwaka tunapima virusi vyako havijawahi kuwa chini ya 1000. Virusi vinavyokuwa zaidi vya 1000, tunasema huyo mtu yuko kwenye hatari ya kuweza kufubaza zaidi kinga yake ya mwili, kuweza kudhoofika, kuweza hata kumwambukiza mwenza wako ambaye yeye hana maambukizi na yupo kwenye dawa kinga. Kwa maana kwamba ili uweze kusababisha au kutosababisha tatizo hili la dawa kushindwa kufanya kazi, ni lazima usikilize maoni na ushauri wako kwa huyo mtoa huduma wako. Labda ukinisemesha mimi nitakushauri kwa nafasi yako, Kama utahitaji ushauri unaweza kuweka comment, kama una swali unaweza kuweka comment. Haijalishi kuweka comment, basi wewe unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Pengine unamsaidia ndugu yako, rafiki yako, uliza hata pia kwa niaba yake kwenye comment hapo, mimi nitakujibu. Sababu ya pili, dawa kushindwa kufanya kazi. Hapa tunasema ni virological failure. Virusi vyenyewe vimekataa kudhoofika na dawa ambayo umeanzishiwa. Italazimika watoa huduma sisi ama wao waweze kukubadilishia dawa kulingana na kikao ambacho kitakuwa kimekaliwa katika hospitali yako ama katika kituo chako cha huduma. Dawa hizi haubadilishi tu kama leo Panadol na paracetamol au paracetamol pamoja na diclofenac, diclofenac pamoja na dawa nyingine yoyote. Kwa hiyo ni lazima kuna vikao vitaenda, watakuita, mtakaa timu, mtajadiliana na mwisho mtaadhimia aidha kubadilisha dawa ama kujua changamoto nyingine iko wapi. Kwa hiyo kuna sababu tatu za msingi. Sababu ya kwanza tunasema ni treatment failure, dawa yenyewe kushindwa kufubaza au virusi, na kuna virological failure, au virusi wenyewe wameshindwa kuwa resistance na hiyo dawa, wameshindwa kudhoofika na hiyo dawa. Hii ni kutokana na matumizi yako ya dawa. Lakini pia immunological failure, kinga yako tu yenyewe ya mwili ina changamoto yake, kwa hiyo mtu anashindwa kusuppress au kushusha hivyo virusi kwa wakati. Lakini tuangalie, kuna majibu ya aina tatu tunapochukua kipimo. Jibu la kwanza, tunategemea kuona wewe kuwa katika virusi visivyozidi 1000. Endapo majibu yako yanarudi na virusi zaidi ya 1000, ni sawasawa na taa nyekundu. Taa hii nyekundu inamaanisha ni kwamba wewe upo kwenye hatari, wewe upo kwenye hatari ya kuendelea kuzoofisha kinga yako ya mwili, wewe upo kwenye hatari ya kumwambukiza mwenza wako ambaye hanatumia dawa kinga au hana maambukizi. Kwa hiyo usifurahie taa hii. Hii inasababishwa kama tu hautumii dawa vizuri, unachukua dawa vizuri unakwenda unatupa, au mezi kulingana na muda ambao umeshauriwa na mshauri wako, kuna uwezekano wa kuweza kupata virusi hivi 1000. Hivi ni hatari zaidi, lakini vinashuka endapo utafuata ushauri wa mtoa huduma. Hapo anakushauri nini na mkaweka mpango mkakati, hivi virusi vinawezekana kushuka ndani ya miezi 6 tu. Aina ya pili ya majibu ni taa ya njano. Taa hii ya njano inamaanisha ni virusi kati ya 51 mpaka 999. Huyu ni mtu ambaye tunasema yuko standby. Muda wowote asipotumia dawa vizuri, ana uwezekano wa kwenda kwenye taa nyekundu, kwa maana virusi zaidi ya 1000. Lakini akitumia dawa kwa wakati, muda aliopangiwa na mshauri wake na muda aliojipangia yeye pamoja na mshauri wake, akazingatia sehemu anapozihifadhi dawa zake, kuna uwezekano huyu mtu akaingia kwenye taa ya kijani. Lengo kubwa la wewe kuanza kutumia dawa leo ni taa ya kijani. Taa ya kijani ndiyo ambayo tunashauri watu wengi hapa duniani wawe na majibu ya aina hiyo. Taa ya kijani inamaanisha ni mtu yeyote anayeishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na anatumia dawa kwa kufuata muda na akaitunza dawa yake katika mazingira ya usafi, katika mazingira ambayo dawa hakuna joto litakalofika wala vumbi wala unyevunyevu na kuharibu uhalisia wa nguvu ile ya dawa. Mtu huyu mwenye majibu haya ya virusi chini ya 50 hana uwezo wa kumwambukiza mwingine, hana uwezo wa kumwambukiza mpenzi wake, hana uwezo wa kushambuliwa na magonjwa mengine nyemelezi. Hapa kinga yake ya mwili itaendelea kuwa imara zaidi. Kadiri anavyozidi kutumia dawa ndivyo afya yake inapokuwa imara zaidi kuliko mtu yule anayesubiri leo anameza dawa, kesho hatumii dawa. Kuna uwezekano mkubwa ukawa kwenye rangi nyekundu, rangi ambayo ni hatari zaidi. Kwa hiyo nitoe wito kwako wewe, kama unasikiliza video hii, ni vizuri ukashare ujumbe huu na ndugu yako, marafiki zako, kwenye makundi yenu, kwenye magrupu yenu ya WhatsApp, ili kila mtu apate elimu hii, kwa sababu hujui ni lini kesho yako itakavyokuwa, hujui lini kitatokea baada ya miaka 5 mbele kwenye maisha yako. Ukiangukia kwenye shida hii, sio ni mtu akufa.
Utaendelea kuishi na kufanya shughuli zako kama kawaida endapo tu utaanza kutumia dawa na utahakikisha majibu yako yamekuwa kwenye rangi hii ya kijani. Rangi ya kijani inaashiria ni uzuri, inaashiria ni usalama, inaashiria ni ukomavu na inaashiria kwamba rangi hii inatuonyesha kwamba uko tayari kwenda kokote, uko tayari kufanya jambo lolote. Kwa hiyo rangi ya kijani imetutengenezea mazingira tu. Ni sawa sana barabarani unapoona taa ya kijani, maana yake inamaanisha anza safari, endelea na shughuli zako. Lakini tunapoona taa ya njano tunaambiwa ni standby. Kama t-shirt yangu mimi nilivyoivaa hii ni rangi ya njano, maana yake just be standby. Yaani watu wangapi watakuja kujifunza kutokana na video hii, ndio maana t-shirt hii ya njano. Nitoe wito ndugu yangu, elimu zilizokuwa zinatolewa miaka ya nyuma zilikuwa zinaficha uhalisia, lakini ukweli ni kwamba yeyote mwenye kutumia dawa kwa usahihi, kwa ufasaha na akaitumia dawa kwa wakati, ana uwezekano mkubwa wa kuishi maisha marefu kuliko yule ambaye hana maambukizi. Hivi jiulize, wewe ambaye unaogopa kuanza dawa leo, unaogopa kwa sababu macho ya watu yanakutazama leo, umeshazika wangapi? Au waliofariki wote walikuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi? Usihukumu nafsi yako kwa sababu itakutesa miaka na miaka na miaka. Ni vizuri kuanza dawa. Jiulize, kuna watu wangapi leo wanatumia dawa za presha kwenye maisha yao, na wao au watu wamekuwa wakiteseka zaidi kila siku kwenye maisha yao kwa kumeza dawa, na sio dawa kidonge kimoja, unakuta ni vidonge vitatu, vidonge vinne. Je, unafikiri nao hawapati mateso? Yupi bora kati ya wewe ambaye unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ambaye unameza kidonge kimoja ama vidonge viwili kwa siku, na yule ambaye ana presha anayemeza vidonge zaidi ya vitano au sita kwa siku, tena asubuhi, mchana na jioni? Yupi ni bora? Au yule ambaye anaishi na kisukari sasa hivi anameza dawa zaidi ya vitatu, zaidi ya tano, zaidi ya sita, na wewe ambaye unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na unameza kidonge kimoja tu ama vidonge viwili kwa siku, yupi ni bora? Kwa maana kwamba unachotakiwa kufanya ni kukubali ndiyo una virusi vya urisi, virusi vya ukimwi, na virusi hivyo haviwezi kutoka kwenye damu yako. Huo ndio uhalisia. Ni lazima ukubali na uwe tayari kuanza dawa. Trust me ndugu yangu, wako vijana wengi sana ambao nimewashauri wameanza dawa na sasa wanaishi maisha yao ya amani. Wengine wameshaoa na kwenye maharusi tumeshiriki. Hii ni kwa sababu walikuwa tayari kutaka kujifunza, walikuwa tayari kuanza dawa, walikuwa tayari kujitambua. Ni kweli ni kwamba usiogope kuanza dawa leo, anza dawa leo kwa ajili ya kesho yako. Fikiria familia yako, fikiria watoto wako, fikiria chochote ambacho unafikiri kinakufanya ushawishike kuanza dawa. Elimu mtaani nyingi ni feki, lakini mtoa huduma ama mshauri katika kitengo husika ndiye mtu sahihi anayeweza kukusaidia wewe kuweza kupata elimu kwa uelewa. Ni kuombe wewe ambaye hujasubscribe kwenye channel hii uweze kusubscribe, kukomenti na kushare ujumbe huu. Ni wako Steven. Chao.